Kwanza hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi, pamoja na misukosuko yote tuliyopata, lakini Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake katuleta kwenye jahazi imara kabisa. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba pia niwashukuru nyinyi, maana tunaambiwa asiyemshukuru binadamu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawashukuruni sana wanachama na wanachama watarajiwa. Nawashukuru kwanza kwa kuja kwa wingi katika hafla hii, lakini kuna wenzetu hapa, hasa Mughani Utenzi. Alehani Utenzi tunamshukuru sana kwa sauti yake nyororo. Lakini Mughani Utenzi asingeweza kughani kama hakuna mtunzi. Kwa hivyo mtunzi wetu maarufu Maalim Kombo naye tunamshukuru sana. Lakini pia niwapongeze wale wote ambao leo wamepokea kadi zao za chama chetu kipya cha ACT Wazalendo. Naamini kabisa kama walivyokuwa waaminifu kwa chama kile cha zamani, watakuwa waaminifu zaidi kwa chama hichi cha sasa inshallah. Naamini hivyo, au sio? Au sio? Mtakitumikia chama chetu kwa nguvu zenu zote, sawa sawa. Hatutaki mchezo tena. Mwendo mdundo, mwendo mdundo. Tunakwenda kwa kasi mpya, sawa sawa, kwa kasi mpya. Kama waliona wanachezea ile CUF, sasa ACT Wazalendo hamuwezi tena kuichezea. Uangalie viongozi wa ACT Wazalendo, vijana vijana kabisa, vijana kabisa, wako tayari kwa kazi tu wao, hawana sumile hawa, hawana sumile. Kama mnatarajia Maalim Seif atatia gavana, hawatii gavana kabisa, hawatii gavana. Watakwenda kama mnavyotaka nyinyi wende, watakwenda hivyo hivyo, sawa sawa. Waheshimiwa, hakuna kulala, hakuna kulala, hakuna. Lakini nisiwe mwizi wa fadhila. Naomba kuwashukuruni sana waliokuwa wanachama wa chama cha CUF ambao mara tu baada ya kutoa kauli ya shusha tanga pandisha tanga, mwendo safari iendelee, Pemba nzima, Pemba nzima, Pemba nzima.
Tanga lilishushwa Pemba nzima, sawa sawa.
Lakini nami nitoe shukurani zangu kwenu nyinyi kwa kuitikia wito wa Maalim Seif alioutoa tarehe 18 mwezi huu wa 3 mwaka 2019 ya kwamba sasa jahazi litakalotufanya tuendelee na safari yetu ya ukombozi ni jahazi la ACT Wazalendo, na nyote kwa pamoja mkakubaliana na wito ule, na leo hii tunaandikisha wanachama maelfu kwa maelfu. Ninawashukuruni sana sana. Sisi tulikuwa tunafuatilia kwa kina kabisa nini kimekuwa kikiendelea ndani ya chama ambacho wengi mlikuwemo, na tulikuwa tunaomba kwamba changamoto zile ziishe ili kazi ya kuendeleza ukombozi wa nchi iweze kuendelea. Lakini tukajiandaa kisaikolojia kwamba ikitokea changamoto zile hazijaisha, basi tuwe tayari kutoa jukwaa kwa ajili ya watu ambao wamekandamizwa na kunyang'anywa haki yao, kunyang'anywa chama chao, ili waweze kuendelea na kazi ambayo wamekuwa wakiifanya tangu mfumo wa vyama vingi uanzishwe katika nchi yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kulitoa jukwaa hilo. Ninawashukuru sana viongozi wenzangu kwamba mara baada ya kuwa tumeitisha kikao na kuzungumza na kuwaeleza hali halisi ya kwamba ni lazima sisi tuweze kuwa mstari wa mbele na kuwa upande wa watu wanaonyanyasika, wa watu wanaokandamizwa, wa watu wanaonyang'anywa haki zao, viongozi wote wa chama, uongozi wote wa juu na kamati kuu ikasema wajibu wa chama hiki ni kutetea haki, ni kusimama na watu ambao wanakandamizwa. Kwa hiyo kiongozi wetu, kama Maalim na wenzake wanaona hili ndio jukwaa sahihi, tunawakaribisha, milango iko wazi. Na hata kama wakiona jukwaa lingine ni sahihi, tutawaunga mkono huko watakapokuwa wamekwenda. Bahati ikawa kwamba jukwaa hili ndio likawa jukwaa ambalo limechaguliwa kwa kazi ya kisayansi kabisa. Na kuna baadhi ya watu wanadhani ilikuwa ni kazi ya kukurupuka tu, kwamba ni kazi ambayo ilifanywa mara moja tu. Kulikuwa kuna kazi ya kisayansi hata baada ya kuwa tumekubaliana kimsingi kwenye ngazi ya viongozi, upande zote ziliunda timu za wataalamu kukaa na kuzungumza na kujadili na kutazama maeneo yepi tunakwenda sawa sawa, maeneo yepi tunapishana, tunaweza tukayaweka sawa sawa namna gani, na tukakubaliana. Na ndio maana mnaona kwamba nchi nzima imeitika, nchi nzima sasa ni zambarau. Watanzania wameona kwamba kuna mwanga wa kuweza kwenda kule ambako tunahitaji kwenda. Na mimi nataka niwahakikishie Wazanzibari, sisi tunajua, sisi kama chama na mimi kama kiongozi ninajua madhila ambayo mmepitia na mnaendelea kuyapitia. Ninajua malengo na shabaha zenu. Na ndio maana ninafarijika sana na imani mnayotupa, kwa sababu inatupa nguvu ya kwenda pamoja kuyafikia hayo ambayo tunataka tuyafikie. Na kwa niwaeleze wenzangu Wa vyama vya upinzani ambao lengo letu ni moja, kuleta mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi katika nchi yetu, kwamba hili ni jukwaa ambalo wenzetu wamelichagua, lakini kamwe hatuwezi kufanikiwa bila kufanya kazi pamoja. Lazima kushirikiana, lazima kuendeleza mshikamano, na sisi wala hatutapata kiburi, na Mwenyezi Mungu atuepushie kiburi kwamba labda tumekuwa chama kikubwa, kwa hiyo tutataka wenzetu tushirikiane nao. La hasha! Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tutafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu tuna dude ambalo ni lazima tulikabili. Dude hili lazima tulikabili kwa pamoja. Na Maalim alipata kuniambia siku za nyuma kabla ya jambo hili kwamba ama tukubali kupambana kwa pamoja au kila mtu achinjwe kivyake. Na sisi hatukubali kila mtu achinjwe kivyake, tutapambana kwa pamoja.